Vijana ambao wameandaliwa kwa kupewa elimu ya kupambana na moto na wakala wa huduma za misitu TFS shamba la Wino kwa ajili ya kulinda mashamba ya miti ambayo yapo hapo, wametakiwa kuhakikisha moto hautokei kwa kubaini viashiria vya uchomaji moto pamoja na kutoa elimu ya moto kwa jamii ambayo inazunguka mashamba. Na hayo yamesemwa na Glory Fortunatus, meneja wa shamba la msitu la Wino, wakati akiongea na vijana wa safu ya Wino na safu ya Mkongotema.
Kwamba tutawaongezea elimu ya namna gani bora ya kupambana na moto. Kwanza tunatakiwa tuhakikishe moto hautokei. Yaani lengo letu ni hilo, moto haufanyaje? Lakini ukitokea tunatakiwa tuhakikishe tunapambana nao kikamilifu na unazimika bila kuleta madhara makubwa. Na mnakuwa walinzi wa msitu pia, sio kusubiri tu moto. Mnakuwa mnatafuta tafuta habari, unasikiliza wenzako nani anasema nini, yaani yeye tayari mnakuwa ni maaskari. Sawa? Nafikiri afande hapa amewaeleza kwamba yani wewe unatakiwa saa zote ni kusikiliza nini kinaendelea, hali ya hewa ikoje leo, hapa wapi pana viashiria hatarishi, nani leo anaandaa shamba, hata kama ni nje ya msitu, lakini umeona anaandaa shamba na mnaona mazingira hayajakaa sawa, mnaleta taarifa kwa kiongozi. Leo tumesikia kuna fulani anataka kuandaa shamba, hebu tuende tukamsaidie. Yaani ndio dhumuni letu. Tunalinda wa ndani, lakini wa mipakani na vijijini tunahakikisha usitokee, kwa sababu ukitokea kule utakuja huku kwetu na utaleta madhara kwetu. Kwa hiyo ukisikia kuna sehemu kuna mtu anataka kuanzisha, unatoa taarifa mapema.
Akitoa elimu ya polisi jamii kwa vijana ambao wamefanya usaili wa kulinda mashamba ya miti ya Wino, Inspekta Mohamed Kilewa amesema polisi jamii imeletwa ili wananchi wawe karibu na jeshi lao, hivyo kwa kutumia polisi jamii itakuwa rahisi kuzuia matukio ya moto.
Polisi jamii imeletwa mahususi ili wananchi nao wawe sehemu ya jeshi lao ili kuzuia uhalifu na kuwazuia wahalifu. Awi. Sasa tunachotaka kutoka kwenu wananchi, kutupatia taarifa za uhalifu. Nyinyi kwenye hii swala la misitu mara nyingi mko karibu karibu, mnafanya kazi wote kwenye misitu. Kwa hiyo tunachotaka kutoka kwenu ni zile taarifa za muhalifu na wahalifu. Labda pengine unataka, labda kuna mtu anataka achome msitu kwa sababu zake tu tofauti. Wewe tunaomba taarifa, bwana, kuna mtu moja mbili tatu anataka achome msitu wetu. Wewe kwa sisi hapa tunajua jinsi ya gani ya kwa kudili naye, na mtoa taarifa sisi tutamlinda, hatuwezi kukutaja.
Na mama, kumbe kweli una mwana. Hayaya.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina ya Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.